Mheshimiwa Makonda, Mungu akubariki sana kwa ujio wako. Mimi nina kero za aina mbili. Mojawapo ni kero ya ardhi na nyingine ni deni.
Twende.
Naanza na hilo la ardhi. Hilo la ardhi ni kero ambayo ni la tangu muda mrefu kidogo, eneo ambalo baba yangu alinunua tangu mwaka 1991.
Aha.
Baada ya kununua hilo eneo kwa mtu akiwa anaendelea kufanya kilimo kwa maana ya kulima mazao ya muda mfupi, mwaka 2000 halmashauri bila
Niambie umekwamia wapi?
yani
Yaani nini kimetokea ili nijue pa kuamua.
kilichotokea ni kwamba halmashauri imegawa eneo kwa mtu mwingine, na
Halmashauri imegawa eneo kwa mtu mwingine. Eneo la kwako, la babako.
ndio alafu la babangu, ndio
Na nyinyi hamkujahusika kugawa.
babangu kwa sasa ni marehemu, sisi hatujahusika kugawa hilo eneo.
Haya, aliyegawa ni halmashauri au nani? Mkurugenzi au afisa ardhi?
Idara ya ardhi, afisa ardhi Ngole anafahamu hili.
Yuko wapi? Ngole yuko wapi? Ngole yuko wapi? Eh? Ngole yuko wapi? Anaitwa Ngole.
Ngole, Dismas Ngole ni mpimo.
Ah, basi ulivyotaja nikajua ni majina bana, makabila na majina tofauti tofauti. Unaifahamu hilo jambo?
Naam, nalifahamu mheshimiwa.
Kwa nini imegawa eneo lake?
Mheshimiwa, sisi hatukugawa jambo hili, walienda mahakamani na mahakama ikatoa hukumu na hao wameshindwa, na hukumu ipo. Hukumu ipo.
Haya, mpe microphone.
Ni mwongo. Kwa sababu gani mkuu? Mimi nilienda mwaka 2000 walivyogawa kinyemela bila kumwambia mtu yoyote. Baada ya kuona sipati ushirikiano kutoka halmashauri, nilienda kwa Mama Maongo ambaye alikuwa mkuu wa wilaya wakati ule. Nilipofika hapo akaniambia hili swala, akawaita watu wa halmashauri, bwana mmoja anaitwa Lucas. Alipofika hapo akaonyesha ile hati ambayo walimpa huyo mtu mwingine. Huyo mtu mwingine eneo la kama square mita 300. Wakampa huyu mtu mwingine eneo hilo lilikuwa takriban nusu eka. Wakampa huyo, alafu eneo lililobaki nikajaribu kwenda kufanya maendelezo na hata nani iliyoko pale, material ambayo ilikuwa yanatumika katika ujenzi, nikakuta pale material hayo hayapo. Yule mtu mwingine ameanza kujenga 2016.
Haya mama.
Huyo waliyempa alimuuzia mama moja anaitwa Zawadieli Hilu mwaka 2005. Alipouziwa hakujenga. Mimi nilikuwa naendelea kulima lima mazao ya muda mfupi, hakuna aliyekuwa ananisumbua.
Haya mamangu, ngoja.
Lakini matokeo yake ni kwamba mpaka leo hii walivyokuwa wananiambia, Mama Maongo akaniambia nenda mahakama ya ardhi. Nikaenda baraza la ardhi, baraza la ardhi wakaniambia mama, hili swala linatakiwa liende mkondo wa utawala wa halmashauri. Nikarudi halmashauri wakaniambia endeleza kesi yako mahakamani. Na wakati huo hela imeshanitoka kwa sababu mimi nilikuwa eneo la baba, nilienda kwenda
Haya, hicho anachosema hukumu ya mahakamani ni mahakama ipi? Unaifahamu?
sifahamu hiyo ya kwake anayosema. Mimi sijapata hukumu yoyote.
Haya, wewe una hukumu ya mahakamani?
Mheshimiwa, kwa mujibu wa jalada la kiwanja husika, hukumu ipo.
Yaani wewe una hukumu
Hukumu ipo kwenye jalada.
la ofisini kwenu.
Ndiyo.
Alikuwa anashtakiwa na nani?
Na Zawadieli
Ambaye ni nani?
mmiliki aliyepewa kiwanja na halmashauri.
Swali lake amesema nyinyi mligawa eneo lake, halmashauri iligawa eneo lake.
Na
Ndio swali lake la msingi. Nyinyi mligawa hilo eneo kutokea wapi?
Mheshimiwa, swala hili la mwaka 2000. Ndiyo.
Nyinyi mligawa shamba hilo, mlipata nani aliwapa hilo shamba mpaka mkagawa?
Kwa mujibu wa jalada,
Tumepigwa hapa eh? Unajua kuna mambo mengine usipokuwa na makini na usipokuwa na roho ya Mungu unaweza kumuona mama kama anapayuka. Lakini moyoni nilikuwa naambiwa hebu msikilize kwa utulivu. Anaongea mpaka unashindwa kuyasoma maneno kwa sababu ya hasira na maumivu aliyo nayo. Sasa nyinyi, amesema mwanzoni, ulivyokuja hapo ulijenga hoja ukataka kutupeleka mahala tuone kwamba hawa walikuwa na mgogoro au yeye si sehemu ya mlisi. Anasema eneo ile la baba yake na wao ni sehemu ya hiyo mali. Nyinyi ndio mmegawa, na kuuliza mmegawa kutoka kwa nani?
Mheshimiwa, mwaka 2000 mimi sikuwepo. Na
Kwa hiyo mwenye mali anaweza akanyang'anywa alafu akashtakiwa kuwa mvamizi, si ndio? Yaani unanyang'anywa alafu unapigwa na kesi kwamba wewe ndio. Sababu kwa maelezo hayo maana yake haki ya kwake. Akaja mtu wakati yeye anahangaika kulima, kanunua, mmegawa. Aya, mpe mama microphone.
Walimuuzia mtu mmoja anaitwa nani, walimpimia wakasema wamemfidia mzee huyo kwa sababu eneo lake lilikuwa kule nani stendi. Wakamfidia na hati ya fidia hata kwenye jalada haionekani. Walivyomfidia yule mzee alikaa naye miaka 5, 2005 akamuuzia dada moja anaitwa Zawadieli Hilu. Walivyomuuzia mwaka 2016 ndo akawa anaanza kujenga. Baba mkwe wangu alikuwa hai wakati huo. Baba kaenda halmashauri, wanamzungusha tu. Kuna bwana mmoja anaitwa Magesa. Anamwambia baba, wewe usijali, eneo kama ni lako ni lako tu. Alafu eneo hilo wanamwambia eneo hilo kama ni lako ni lako tu, na hilo eneo bado hawajaligawa. Unaona? Wanaomba nani kwa halmashauri ili waweze kufanya upimaji.
Yaani kumbe unaona brother hapa patamu. Kwa hiyo nyinyi mlichukua eneo la mtu kule kwenye stendi, mkaangalia angalia mnyonge mnyonge mmoja mnyonge, mkaona,
Ndio hivyo anafanyaga.
mkaenda kumfidishia kule.
Ndio hivyo anafanyaga.
Alafu mlivyomfidishia kwenye eneo la mtu mwingine, yule mtu naye akakaa akaamua kuliuza. Kwa hiyo aliyeuziwa anamuona mwenye mali mvamizi. Haya basi. Sasa leo huyu sio mnyonge. Mnamfidia wapi eneo lake?
Asante sana. Ndio. Wanifidia mimi ninachotaka fidia.
Eh? Chukua microphone mzee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya ardhi inafanya kazi kwa mujibu wa nyaraka zilizoko kwenye jalada.
Nyaraka nini bana? Nyaraka si mnatengenezaga tu nyinyi bana? Ah. Yaani nyaraka, ngoja nikwambie, ushawahi kwenda mahala wanasema kwamba kompyuta ndio ninavyotaka. Kompyuta ni mawazo ya mtu anavyoyaingiza mle ndani basi. Kwani hizi risiti hizi si watu walioandika pale? Unaona risiti hata haisemi imesajiliwa wapi. Kwa hiyo huyu mama ni hana haki kabisa kwa mujibu wa nyaraka.
Mheshimiwa, mwaka 2000, naam,
Hujajibu swali. Huyu mama hana haki kabisa.
kwa mujibu wa maelezo yake atakuwa na haki.
Sababu moja, Karatu oye, moja ya jambo ambalo siku zote nalisema, watumishi, na naomba mnisikize vizuri. Watumishi, usikubali kukaa kwenye msingi uliobomoka. Neno la Mungu linasema Mwenye haki atafanya nini kama misingi imefanya nini? Kwa hiyo wewe ukipitia nyaraka, kama kuna jambo lilifanyika sio sahihi, usibebe hiyo dhambi. Yaani kwa utashi wako, elimu yako, ukikaa unasema hivi kweli historia hili shamba lilipatikanaje kwa halmashauri? Na kwa nini wawe na hili eneo tu wao, waliingiaje hapa? Ni kama pale uende alafu kute katikati ya eneo la shule, alafu nakuta kuna mtu mmoja pale anasema mimi kiwanja changu. Sisi tutajiuliza alipataje hapa katikati? Kwa logic unaweza kujiuliza tu, kwenye maeneo yote halmashauri ilipataje eneo la huyo mama? Lakini la pili, kuna majirani,
Ndio, wapo.
watu walioishi na huyo mzee na familia yake, nao kweli hawatambui ni watu gani. Kwa na wewe unakubaliana na mimi ya kwamba ukimsikiliza mama unaona kuna haki, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Sasa tusaidiane. Dadangu, eneo lako walilochukua lina ukubwa square mita ngapi?
Lina ukubwa wa square mita 970 jumlisha na 300 ambao walimpa huyo mama namba 330, inakuwa 1000 na kitu. Alafu hiyo iliyobaki mimi ningeridhika nayo, lakini wananiambia ile eneo ni barabara. Wanasema kuna barabara pale, walileta ramani kabisa kwenye ile eneo. Wakasema kuna barabara.
Aliyesema hivyo ni nani tena?
Aliyesema hivyo ni bwana ardhi, wakati ule alikuwa nani, Lucas amehama.
Haya, kwa hiyo nyinyi halmashauri mlikuwa na square mita 300 tu pale.
Mheshimiwa, kwa hapa kusema kina ukubwa kiasi gani nitakudanganya mpaka niende nikasome jalada.
Wewe ulisema unalielewa. Jamani, kuwa na utulivu basi hapo. Wewe umesema unafanya nini?
Nalielewa.
Sasa kama kaka yangu nalielewa. Nirudie tena. Watumishi wa mkoa wa Arusha, mtanisamehe sana. Ukiwa kwenye mkutano unaoitwa mkutano wa Makonda, uje una taarifa zako zote za idara yako. Lolote laweza kutokea. Naomba nirudie tena, lolote laweza. Na naposimamia haki za watu na maanisha, yaani hili sina utani, na maanisha. Mateso nayajua, na hata kwenye hiki kiti nilichokaa nimekaa kwa neema za Mungu tu,
Ndio baba. Nashukuru.
na najua kuna siku moja nitahojiwa na Mungu juu ya nafasi aliyofanya nini. Kwa na mimi sitaki mwisho wangu uwe mbaya, sitaki kwenda kwenye moto. Kwa hiyo sitakubali mtu afanye. Jana kuna mtu nimemsimamisha kazi kwa kudanganya kwenye mkutano wangu. Kwangu sijali, uwe na mizimu, uwe mganga, mshirikina, hainihusu. Uwe na mtu si mkubwa wapi, hainihusu. Mimi nataka haki.
Barikiwe baba.
Kwa hiyo wewe, huyu mama anasema square mita zake 300 ukijumulisha na zile ambazo unasema ni barabara,
970
maana yake karibia 1000 na mia ngapi?
na 270.
Aya, aliyekuambia ni eneo la barabara ni nani?
Hawa kina Ngole.
Mheshimiwa,
Kwa ramani waliokuwa nayo siku ile.
Ngole. Ngole unapima barabara? Wewe askari, mbona mnaharibu nie kazi ya watu wengine?
Eneo analolizungumza liko ndani ya mji wa Karatu. Maana yake liko ndani ya ramani ya mpango miji. Na eneo la barabara hiyo lina mita 20.
Aya.
Enzio wanapima miaka 2000. Mimi sikuwepo.
Sawa.
Barabara iliyotengwa ilikuwa ni mita 20.
Aliyepima ni nani?
Na anayesimamia barabara ni nani?
Walipima wataalamu wa ardhi wanaosimamia barabara, watu wa TARURA.
Kwa hiyo watu wa TARURA mliwapa kwamba hii ni barabara yenu?
Baada ya TARURA kuundwa,
Nauliza swali, mmewapa TARURA kwamba hii ni barabara yenu?
ndio wanaifahamu
Mmewapa?
na wanaitumia.
TARURA sogea hapa. Na wakati mnawapa TARURA mliwaambia mlitolea wapi hilo eneo? Mlifanya upimaji nyinyi kwa kutoa maeneo ya wananchi au mlikuwa mnapima nyinyi kwenye maeneo ya watu binafsi ili mpange viwanja na barabara hii iweze kuwa ya TARURA? Si unajua utaratibu wake blaza? Mimi naujua na usinidanganye. TARURA yuko wapi? Sogea kwa pacha wako hapo. Hiyo barabara unaifahamu?
Sifahamu mheshimiwa.
Mheshimiwa, barabara inayozungumzwa
Sasa maelekezo yangu, wewe umesema TARURA na huyo ndio TARURA.
hii ya Exim kwenda hii inayopita
Haya, maelekezo yangu mama, kesho siku ya Jumamosi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Jumatatu utakuwa na nafasi.
Exim
Jumatatu nenda kwa mkuu wa wilaya,
Mimi nitakuwa na nafasi. Aya, sawa.
watu wa ardhi na TARURA. Mna mambo haya tu mawili. Moja, kutafuta haki ya huyo mama, ama kutafuta kazi nyingine ya kufanya.
Asante. Asante.
Mambo haya, kuchagua hilo moja, eza apate haki yake ama nyinyi mtafute kazi ya kufanya nini?
mawili.
Na namaanisha haya. Mama ulisema la pili la madai, tumalize.
La pili ni la madai kwa bwana mmoja anaitwa Leonsi Bura.
Na wewe Jumatatu nenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, sawa?
Hilo la deni.
Hilo la ardhi.
Okay, sawa.
Yeye atasimamia.
Asante sana. Nashukuru, ubarikiwe mkuu. La pili ni hilo la deni langu kwa bwana mmoja anaitwa Leonsi. Huyo Leonsi kesi ilishatoka mahakamani toka 2019 na amekiri kwamba hilo deni ni kweli, ni shilingi 800,000. Ni kweli amekiri, lakini tatizo lake ni kwamba sijui mahakama kwa nini haiwajibishi hao watu. Inashangaa, maana kama ni amri halali na amekiri kwamba hilo deni zipo.
Una nyaraka hizo za mahakamani?
Ndio.
Haya, mpe mwanasheria wetu hapa ipitie. Sasa hivi tunamtafuta huyo mtu.
Asante sana mkuu, ubarikiwe.
Amina, mpe nyaraka hapa, unapata jibu lako hapa hapa. Haya, rudisha microphone kwa mtu wa madini. Sisi watu wa malori